Ya mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, na leo ni siku nyingine tunakuja hewani na kile ambacho kimejiri kwenye meza zetu au kwenye taasisi yetu ya Nitetee Foundation. Siku ya leo niko na mdau mkubwa sana ambaye ni moja kati ya wadau au wanafamilia ambaye ni mwanafamilia mkubwa aliyejitolea kusaidia kitu kikubwa kwenye maisha ya wagonjwa wetu ambao tunawasaidia. Hivi punde nitakwenda kuzungumza naye, lakini kabla sijakwenda kwake, ukiniangalia ngozi yangu ni nzuri. Nimekuwa nikiongea na kina dada au kina mama au wote ambao wanapenda ngozi zao, hata kama ni wanaume. Ngozi yako unavyoitunza wewe, unavyoihandle, na ndivyo hivyo itakavyokwenda. Lakini ukiwa ni kuamka asubuhi na kunawa na sabuni ya kufulia, hakuna mahali ile sabuni ya kufulia iliandikwa kwamba unawie uso au uogee. Mtu anakwambia mimi nanawia tu sabuni ya kipande na ngozi yangu ni nzuri kama unavyoiona. Endelea kunawia hiyo sabuni alafu jipe muda. Ongeza miaka mingine mitano sita, utaniambia hiyo sabuni itakwenda kufanya nini kwenye ngozi yako. Na ndio maana kuna material ya kutengeneza sabuni za kuogea na material ya kutengeneza sabuni za kufulia. Ile ni ya kufulia. Ngozi yako wewe sio nguo. Ngozi yako ni ngozi ya binadamu. Basi inapopita mtu ananiambia ngozi yako ni nzuri, unatumia nini? Ngozi nzuri ina thamani. Ngozi nzuri ina gharama. Kwa hiyo lazima uitumikie ngozi yako ili uweze kuwa na ngozi nzuri. Mezani nina serum ambayo tunaipata kutoka kule nchini Korea, South Korea. Na serum hii inakusaidia wewe kuondoa uchafu wote ulionao kwenye ngozi yako. Iwe ngozi yako ina utandotando, ina wrinkles, ina uchafu mwingi ambao unaziba pores zako, vitundu vya ngozi yako visiweze kupumua vizuri, basi tumia serum ambayo inatoka South Korea. Nina vitamin C, ni brightening serum. Kwa hiyo unapoitumia ukipaka tu inakuonyesha hapo hapo kwamba kuna kitu umetumia kwenye ngozi yako. Na unapolala ukipaka hii asubuhi, ukiamka ukijitizama kwenye kioo unaona jinsi gani ambavyo ngozi yako inapumua. Lakini kwa wale ambao niongeze zaidi, na kuna wanaume ambao wanavuta sigara na lips zao kidogo sio nzuri. Tumia hii lip balm ambayo inakwenda kurudisha uhalisia wa midomo yako. Inaenda kurudisha uhalisia wa midomo ambayo imepasuka. Inakusaidia unaipata midomo yako inakatika huku pembeni. Kuna watu ambao midomo yao inakatika pembeni na inauma, lakini pia kuna ambao midomo yao inapasuka. Hii sio urembo, hii ni dawa. Kwa hiyo tumia kwako wewe, tumia kwa mwanao aende nayo shule kama mtoto wako ana shida ya kupasuka midomo. Lakini pia una uwezo wa kuitumia kama urembo. Kama upendi lipstick kama mimi, unaweza ukatumia hii lip balm na ukaonekana murua, beautiful, wa kuvutia. Nimepata shuhuda nyingi kutoka nje, lakini pia kuna dada alikuja hapa akitushuhudia jinsi ambavyo bidhaa zetu zimemsaidia baada ya yeye kupata uvimbe kwenye titi lake moja. Unajua mimi sikuwa namfahamu, lakini alifunga safari kutoka kule Kagera akafika Mwanza ili tu kuja kuongea na sisi na kutupa ushuhuda wake jinsi ambavyo mtoto wake alikuwa na sasa. Kama haukuona basi ni kuacha angalau kwa dakika 2 uweze kuona kile ambacho tuliongea naye, na alisema jinsi ambavyo uji unamsaidia yeye na mtoto wake na familia yake kwa ujumla. Mimi ni Flora Lauwo, endelea kufuatilia. Soon ninakuja na mgeni wangu. Wakati huo kidonda kilivyokuwa kinaendelea, uliwahi kwenda kupima labda kuhusiana na saratani?
Ya, nimeenda kupima zaidi ya mara mbili. Mara ya kwanza nimepimia Bukoba government. Nilipopima nikaambiwa ndio ni saratani. Basi kwa wakawa wameniambia kwamba haijawa kali. Nikapewa dawa za kutumia kwamba zisiponisaidia nitarudi tena. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani nikatumia hizo dawa. Nilivyotumia hizo dawa, yani titi likawa halijaleta mafanikio yoyote. Kwa hiyo nilivyorudi tena Bukoba wakaniandikia nani, wakanitransfer Bugando. Ndio nikaja Bugando. Nimefika Bugando nikapigwa mionzi. Nilipopigwa mionzi wakanipa dawa nao pia. Wakaniambia kwamba nili nitumie, nikishatumia wao waliniambia kwamba sina kansa, itakuwa ni fungus sugu. Yaani na wao hawakuwa na uhakika. Nilipofika pale nikawa nimepewa option tatu kwamba ya kwanza nitapewa dawa, zikishindikana nitapigwa mionzi. Mionzi ikikataa pia itabidi nikatwe ziwa. Basi kwa nilivyorudi nyumbani, nikaa yani ni mtu yani nimejikatia tamaa kabisa.
Sasa nakumbuka ilikuwa ni siku moja, siku ya Jumatano. Nimekaa nikiwa naangalia TV. Nikaona nasikia tangazo la nani Info Products. Nilikuwa napenda kufuatilia sana, lakini nafuatilia sana yani vipindi sana sana watoto wanaonewa na nini, kwamba nitetee sijui mnyonge. Lakini nikawa yani si concentrate sana kwenye vipindi kama hivyo. Lakini siku hiyo nimekaa nikasikia kwamba nikaona kuna chai, sijui mafuta ya mlonge. Sasa nikasema ngoja nitumie. Mimi nikatumia tu yani nikasema ngoja niyatafute nitumie, lakini ni kwa kujaribu.
Kwa sababu ulikuwa umeshakata tamaa.
Ehe, nikasema nishatumia madawa mengi, ngoja tu na hii nipake kwa kuondoa ushahidi kwamba nilipaka basi. Lakini huwezi amini nilivyopaka, nikaa natumia na ile chai. Na nilikuwa naitumia kweli kweli, yani kwa uhakika. Yani huwezi amini titi lienda linabadilika lenyewe. Yani mpaka hatua hii tunavyoongea titi linaendelea vizuri. Halijapona vizuri lakini linaendelea vizuri. Lakini baada ya hapo tena unakumbuka nikaa nimekupigia sasa ndo kanipa maelekezo ya uji wa Miracle. Huwezi amini nimetumia uji, yani aisee, yani nashindwa hata nielezeje. Kwanza kilo za mtoto zimepanda. Licha ya kilo za mtoto kupanda, kwa sababu kipindi hicho alikuwa yani nikienda kliniki haongezi kilo yoyote. Yani akijitahidi ataongeza tu pointi. Kwa mfano alikuwa na kilo 6 ataongeza kilo 6.2. Hizo tu yani. Lakini kwa sasa hivi tukienda kliniki, yani anaongeza kilo nzima, afu anaweza akaongeza na vipointi vya ziada.
Maji wetu, nimekwambia niko na mdau wetu mkubwa kabisa ambaye ni moja kati ya familia. Ni kaka ambaye ana kampuni yake, lakini pia anachokifanya tutakijua kwa faida yake na kwa faida yako wewe ambaye unatutizama. Karibu sana Albert.
Asante sana.
Lakini ni vizuri tukakufahamu. Mimi ninakufahamu kama Albert, nakufahamu kama Master House, lakini alijitolea kutupatia kiwanja ambacho kile kiwanja kinaingia zaidi ya nyumba mbili. Na tulipokaa naye shida ilikuwa ni nyumba ya Pendo. Lakini akawa ametushauri Pendo atahudumiwa pale, atahudumiwa na mwingine, atahudumiwa na mwingine na mwingine. Na kiwanja kile ni kikubwa. Tumejenga nyumba ya Pendo, lakini bado kuna uwezo wa kuingia nyumba nyingine tatu. Na nyumba hizi zitasaidia tena wengine. Kutokana na mchango wako ambao unatutumia, tutakwenda kujenga pale nyumba ambayo yawezekana akakaa mjane au yawezekana wakakaa watoto wengine ambao wanajilea lakini wana uwezo wa kukaa bila kukaa kwenye kituo cha watoto. Karibu sana. Hebu tuambie majina yako yote vizuri na kampuni yako ni inaitwa nini? Na wewe ni nani kwenye kampuni?
Kwa majina naitwa Mr. Albert G. Kisusi na ni mkurugenzi wa Master Real Estate. Ni kampuni ambayo inahusika na mambo ya ujenzi. Ndio.
Na wengi wanakufahamu kama Master House.
Yes.
Hii Master House ni jina la kampuni au ni nickname tu ile AKA?
Ni jina la kampuni.
Ni jina la kampuni.
Yes.
Kwanza hongera.
Asante.
Lakini pia tunakushukuru kwa kile ambacho umekifanya kwa maisha ya Nitetee Foundation na kwa kujitolea kile kiwanja ambacho ulikuwa na uwezo wa kukiuza hata milioni kadhaa, lakini ukaona hii kazi ambayo inafanywa na Nitetee ni kazi ambayo hata mimi ninaweza kufanya. Nikuulize, ulianza lini kufuatilia makala za Nitetee Foundation?
Ni miaka 5 iliyopita. Ndio.
Na ulikuwa unaguswa labda kabla haujaja kwetu ukatuchangia kile ambacho ulituchangia, kwa sababu ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kuonana na wewe.
Ndio.
Na ulikuja kwa kazi nyingine ukatukuta tukiwa tunamfanyia Pendo maombi na ukasikiliza story yake, lakini pale pale uliguswa ukatoa plot.
Ndio.
Huko nyuma uliwahi kuchangia chochote maybe kwenye hela, kwa sababu tuna sim, tuna account, kuna kitu ambacho uliwahi kuchangia?
Ndio.
Yeah.
Huko nyuma niliwahi kuchangia lakini kupitia mtandao.
Kupitia mitandao.
Yes.
Na katika kazi ambazo tunafanya, wewe kama wewe umekuwa ukiguswa namna gani au umekuwa ukiona nini ambacho kiko ndani ya Nitetee Foundation?
Nitetee Foundation ni kazi ambayo ni huduma ambayo inafanya kazi za jamii. Na sidhani kama kuna binadamu yote ambaye anafurahi kuona mwenzie anaumwa au mwenzie amekatwa mguu. Unaona, sidhani kama kuna binadamu wa hivyo yupo. Sasa kutokana na jinsi kazi mnazozifanya za Nitetee Foundation inatupelekea hata sisi ambao tunafanya huduma za ujenzi, Kujitoa pia ili kuwasapoti nyinyi ambao mmeanzisha tayari ile huduma. Ndio.
Na hongera sana. Hebu turudi kwenye kazi zako ambazo unafanya.
Asante.
Wewe kazi zako unazofanya unafanya ni kwa Mwanza peke yake au hata nje ya Mwanza?
Hapana, hii kampuni yangu ipo mikoa mitatu. Yes, ipo Mwanza, ipo Shinyanga, ipo Geita.
Kwa hiyo ni kanda ya Ziwa.
Ndio.
Lakini katika kufuatilia sana kazi ambazo mnafanya, nimeona mnajenga sana nyumba za Contempo.
Yes.
Contempo, kwa nini zinaitwa contemporary?
Contempo ni jina tu ambalo limepewa kwa sababu ya inatumia mabati machache. Yes, ndio maana ikaitwa Contempo.
Natumia mabati machache ya bei rahisi.
Yes.
Kwa hiyo ile contemporary manake ni kwamba yale mabati yanakuwa ya muda mfupi. Na kwa nini temporary?
Contempo ni nyumba ambayo inapunguza gharama ya paa. Ndio. Ndio maana tunatumia neno Contempo. Lakini haimaanishi kwamba ni nyumba mbovu au ni nyumba sio ya muda mrefu.
Na nikiangalia watu wengi sasa hivi yani ni kama wameibuka kupenda hizo nyumba. Lakini ukiangalia kwa zamani ndio nyumba ambazo kwa za kizamani sana. Ukienda kwa wenzetu kama Arabuni ndio nyumba zao.
Ndio.
Lakini ukiangalia nyumba za mababu zetu ndio nyumba ambazo walianza nazo.
Yes.
Unaona nini mbele kwamba hizi nyumba za kupaua zinaweza zikaja kupotea au kwa sababu nimeona na watu wengi wanarekebisha nyumba zao za mabati wanageuza zinakuwa contemporary.
Yes. Mimi kwa jinsi ninavyoona nyumba hizi ziko kwenye soko zaidi sasa hivi. Kwa sasa kulingana na kipato chetu sisi wa Tanzania kimekuwa ni kidogo. Sasa mtu anakuwa na budget ya pesa kidogo ili aweze kufanikisha malengo. Sasa anapokuwa na malengo ya kupaua, ukija kwenye hizi nyumba za mapaa marefu kidogo inakuwa ni changamoto kwa sababu zinakuwa zinakula fedha zaidi.
Bajeti yake ni kubwa.
Yes, budget yake. Kwa hiyo kuja kufikia yale malengo ya kupaua inamgharimu ajitutumue sana, ndio ili aweze kufikia malengo yake.
Lakini pia Mr.
Lakini
Kisusi, ukiangalia asilimia kubwa ya hizi nyumba watu wanazipenda sana, lakini zinavuja sana.
ni kweli.
Changamoto ni nini?
Changamoto ya hizi nyumba, kwanza sisi ambao tu wenye makampuni tunaziweka sana mtandaoni ili kupanua biashara. Sasa watazamaji wa mtandao, jamii inavyoingia, inavyoona ile nyumba, anatamani kuijenga na fundi wake. Unaona? Sasa anapotamani kujenga na fundi wa mtaani, anavyompelekea yule fundi ile ramani ya juu juu ile ya muonekano wa nje, yule fundi anaona kwamba hii kazi naiweza kulingana na hali ya ugumu wa maisha ilivyo. Unaona? Anaamua kujenga ile nyumba kwa muonekano wa kubuni ramani bila kujua kwamba pale juu ya paa kuna ramani nyingine. So anavyofikia kwenye kupaua, anatafuta fundi wake tu mwingine anakuja kupaua. Kwa hiyo hizi nyumba zina mtaro katikati ya nyumba, na mtaro ule una miko yake. Unaona? Sasa mtu fundi mwingine tu anaweza akatumia tabati kukunja ili iwe kama gata ya kuvunia yale maji. Sasa inakuwa ni changamoto, lazima zivuje kwa sababu ya ule mfumo uliopo wa ile gata ya pale juu.
Lazima zivuje. Na kuna watu ambao waliwahi kukufuata au kukuomba kwenda kurekebisha nyumba ambazo zimeshajengwa lakini zinavuja?
Yes. Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi za kujenga na kuuza na kufanya innovation.
Yaani unajenga, unauza na unafanya?
Najenga, nauza, napangisha apartment. Yes, ndio maana kampuni yangu inaitwa Master Real Estate Solution Limited. Tunajenga, tunanunua pia, tunavunja, tunajenga nyingine.
Oh, okay.
Yes, tuna edit pia nyumba.
Kuedit manake nini?
Kuedit nyumba, unakuta nyumba iko kwenye mfumo wa zamani, labda nyumba ya miaka ya 80 huko. So unapopata ile nyumba au tumeinunua kama kampuni, tunaifanyia innovation. Sasa so,
Kwa hiyo kuedit ni kurenovate.
yes.
Kwa hiyo unaitoa kwenye mfumo wa kizamani unaleta kwenye mfumo wa kisasa.
Yes, unatumia baadhi za kuta zile zile kupunguza gharama.
Na lakini hapo pia nimesikia umegusia kwamba unajenga nyumba za kupangisha ambazo hawa mara nyingi bwana, watu ambao wanapangisha, yani kwa mfano wewe unapangisha watu, Watu wengi wanaopangisha watu, akishakupangisha kuna wengine mpaka anakufanyia dawa ili usiondoke, uendelee kuwa kwake.
Ndio.
Hii kwako wewe ikoje?
Yeah. Kwa mimi ni tofauti kidogo. Kwa mimi ni tofauti sana, kwa sababu mimi nipo nafanya kazi za jamii na kazi yangu kubwa, hata napokuwa ninajenga nakuwa ni mtu ambaye naweza kumshauri mpangaji wangu akaweka hela kwa ajili ya kununua kiwanja, nikampa ramani. Sio ramani, naweza nisimchaji pia ramani. Yes, lazima nimpush ili siku moja naye awe mazingira yake mwenyewe, utawala wake.
Yaani anapotoka kwako kupanga anakwenda kwake.
Yes, anakwenda kwake.
Let's say amepanga kwako vyumba viwili, sebule moja, jiko, public toilet.
Mm, mm, mm.
Nyumba ambayo ni contemporary yenye room mbili, sebule, jiko na hicho.
Yes,
Akijenga kwa gharama ambayo angalau ni reasonable.
yes.
Hutumii vifaa ambavyo, hutumii material ambayo ni yale ya bei kubwa.
Mm,
Tukisema material ya bei kubwa labda kama design ya nondo, flat bar, rangi hivyo.
mm, mm.
Kumjengea kijumba kama hicho kina gharimu shilingi ngapi?
Jumba kama hicho kinagharimu shilingi milioni 12.
Milioni 12 kama ana kiwanja.
Yes, yes,
Kwa hiyo akikukabidhi milioni 12 na ana kiwanja chake, una uwezo wa kumjengea contemporary nzuri.
yes.
Mtazamaji, angalia picha inayopita hapo, ni picha ya nyumba ambayo inagharimu shilingi milioni 12. Akukabidhi kijumba chako kasoro fence, kasoro paving za nje, kijumba peke yake kama cha Pendo.
Ndio. Yes, yes.
Basi kama we ni kijana hujajenga, fikiria milioni 12 unaweza ukapata kotempo yako nzuri na ukaishi na familia yako na ukaondokana kwenye maisha ya kujenga. Lakini pia nikiongea na wale ambao mko ughaibuni, hii ni nafasi nzuri sana kwa sababu Albert, watu wengi wamekuwa wakiibiwa. Yaani mtu yuko Marekani, yuko Omani, yuko wapi, ili mradi tu hayuko Tanzania, anatuma hela kwa mzazi ili mzazi aweze kumnunulia plot na aweze kumsimamia ujenzi.
Mm, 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 mm.
Kwa hiyo anapokuja kurudi huku Tanzania anakuta kila kitu nothing, hamna kilichofanyika.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa upande wako na kampuni yako, mtu ambaye yuko nje ana uwezo wa wewe ukamsaidia kusimamia nyumba yake na mpaka ikakamilika, na atakapokuja akaondokana na ile adha ya kwamba ndugu amekula hela hawezi kumshtaki popote, una uwezo wa kusimamia nyumba yake na ikawa nzima.
Mm, mm. Ndio, kampuni yetu inahusika na kujenga kama nilivyokuambia mwanzo kwamba tunafanya vitu vyote aina ya ujenzi, lakini pia nimekutana na hizo changamoto sana unazozisema za watu kuibiwa wakiwa nje, unaona, na watu wanachokifanya kwamba kuna waamini wazazi wao 100%. Kitu unajua, unapomwamini mzazi 100%, yule ni binadamu, kuna leo na kesho pia na yeye anaweza akabadilika akafanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo nadhani ni washauri tu kwamba watu ambao wako mbali wajaribu kuwa wanaingia mkataba na kampuni. Yes, kwa sababu sisi unaweza ukatoa nusu ukajengewa, kampuni ikaingia gharama ya kumalizia nyumba yako.
Alafu baadaye ukamalizia.
Yes, alafu ikakukabidhi. Na endapo kama kuna mahali utakuwa hujalizika, kama utakuwa hujalizika, basi kampuni inarekebisha yale mapungufu yaliyopo. Yes.
Okay. Mtazamaji, hebu kidogo tupate hapo kitu cha dakika moja ambacho kinakuwa kina rotate zile nyumba ambazo zimejengwa kupitia kampuni ya Master House ambayo iko jijini Mwanza, na anakwambia nyumba hizo zinajengeka kwa bei nafuu kabisa, ili mradi tu kama una kiwanja unamkabidhi kazi. Kama huna kiwanja basi hata yeye ana uwezo wa kukutafutia hicho kiwanja na akakujengea nyumba kwa gharama ndogo sana. Wewe ambaye umeajiriwa unadunduliza hela ili ujenge, hela za kujenga hazijawahi kutosha. Kama unataka kujenga unaweza ukaanza kidogo kidogo kwa kupitia Master House ama Real Estate. Okay, tupate kidogo baadhi ya nyumba ambazo zimepita kwake.
Albert, nimeona baadhi ya nyumba ulizonazo ambazo umeshajenga, nyingine za watu, nyingine za kwako, na hivyo ni nzuri. Seriously, mi napenda sana hizi nyumba za Contemporary. Lakini pia nilikuwa na hofu sana kwamba watu wengi wanalalamika zinavuja. Wakati hapa tumepata break fupi, ulikuwa unaniambia kwamba nyumbani kwako wanakujaga msururu wa watu wanalalamika nyumba zinavuja. Lakini pia ukaniambia kuna mtu ulikubaliana naye kwenda kumpaulia, baadaye akapauliwa na mtu mwingine ikavuja. Ilikuwaje?
Ni changamoto ambayo inatokea kwenye kazi. Unajua kampuni inaweza kama imwambia kwamba toa shilingi kadhaa kwa ajili ya hii finishing yako iweze kukamilika. Unakuta anakutana na mtu wa mtaani, si ndio? Anapunguza, au mimi nimemwambia 500,000. Amekutana na mtu wa mtaani akamwambia 300,000. Anaona maisha si ndio haya? Acha hii 200,000 naitumia kwenye mambo mengine. So anavyoenda anamharibia zaidi, anajikuta ameingia hata hasara ya milioni 1 na zaidi pia, kwa sababu anaweza akuta tayari mtu ameshafunga bodi nyumba nzima.
Zaidi ya
Unaona? Mvua ikivuja, yes, kenchi zinaharibika, kwa hiyo na bati lenyewe.
Ikivuja bodi inaharibika, kenchi zinaharibika na bati lenyewe.
Kwa hiyo unakuta anakula hasara, unaona, kwa tamaa ya kusovu 200,000.
Aha.
Yes.
Tukija kwenye upande wa nyumba ya Pendo, kiwanja kile ambacho ulijitolea kwa ajili ya kumjengea Pendo kina thamani ya shilingi ngapi?
Kiwanja kile kina thamani ya 6,500,000.
6,500,000.
Yes.
Hivi ni nini haswa kilikugusa mpaka tu kiwanja chenye gharama kubwa? Kwa sababu kile kiwanja ni kikubwa sana. Kwanza kinaweza kuingia nyumba ngapi?
Kile kiwanja kinaingia nyumba 4.
Nyumba 4 ya Pendo.
Yes, kwa size ile ya Pendo. Yeah.
Na tukifunga fence bado inapatikana parking.
Yes, parking inapatikana.
Hongera sana kaka, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tumeongea naye, tumeamua kukaa naye, kuongea naye, lakini pia angalau basi tuweze kuleta kwenu kile ambacho anakifanya, kwa sababu kweli tumeridhika na kile alichokifanya kwa Pendo, na ile nyumba iliko karibia na kuisha. Nini kimebaki ili tuweze kumkabidhi Pendo?
Na ile nyumba imebaki rangi ndani na kuskimu bodi, gypsum board. Yes. Na madirisha. Ndio.
Ambayo gharama yake inaweza ikawa kiasi gani? Maanake tumeshaomba kweli mpaka watu sasa wanaenda kutuchukia, lakini tumeenda nao mdogo mdogo mpaka tumeweza kufika pale ambapo tumefika.
Ni kweli.
Kwa hiyo gharama yake inaweza ikawa ni kiasi gani?
Gharama yake ni 1,600,000.
1,600,000 tunaweza tukamaliza vyote hivyo.
Yes, yes.
Mtazamaji unayetufuatilia, naomba tuingie tena huruma ya Pendo pamoja na mwanaye. Pendo tulimkuta kwenye maisha magumu. Pendo hana ndugu, mume kamkimbia, watoto wake wakubwa pia wamemtelekeza. Pendo hana pa kwenda. Pendo lakini pia ana shida ya kiafya. Wakati huu tunaendelea kupigana naye kwenye swala la afya, naomba tumalizie nyumba yake ili aweze kuhamia. Kutoka tulikotoka mpaka sasa, ukijumlisha kiwanja pamoja na matumizi ambayo tumefanya, yanazidi milioni 12. Na sasa tumepungukiwa tu milioni moja na 1,600,000.
Na 600,000.
Tunaomba basi uguswe kidogo uweze kuchangia 100, 200, 2,000 ili basi tumalizie ile nyumba ya Pendo. Tunakushukuru sana Mr. Albert. Tunaamini kupitia kampuni yako watu utapata wateja wengi, na basi sio mbaya. Kuna watu mnavujiwa majumba yao, kuna watu hawajapaua, sio mbaya wakakutafuta. Unaweza kututajia namba zako za simu tafadhali,
Lakini pia kama mimi ni CEO wa Master House, ninatoa ofa pia kwa watazamaji ambao wanavujiwa na hizi nyumba aina Contemporary. Itatoka timu ofisini kwangu, itaenda kuona yale mapungufu ambayo yapo kwenye ile nyumba.
ambayo hautomchaji ya gharama ya kwenda kukagua?
Yes,
Na ukishakagua, kama endapo labda umekagua na asikupe kazi ya kurekebisha, itakuwa changamoto kwako?
haiwezi kuwa changamoto. Kazi yetu ni kutoa huduma ya jamii. Kwa maana hiyo, tutakapoenda tutamueleza kwamba hii inavuja kwa sababu ya hivi na hivi, au mfumo ulikosewa. Kwa sababu mara nyingi changamoto kama hizi watu wanakosea mfumo wa hizi Contemporary. Yes.
Okay. Na sasa basi hebu tupe namba zako za simu ili angalau ambao wana shida hiyo waweze kukutafuta wewe moja kwa moja bila kupitia kwetu.
Sawa. Namba yangu ya ofisi ni 0784 69 24 71.
Okay.
Yes, hiyo anaweza akapiga muda wote, atasikilizwa na timu ya ofisi itatoka.
Kwenda kumhudumia.
Lakini Albert, kabla sijakuacha, mimi nikienda ku withdraw hela yangu milioni 12 nikakupatia na nikakuonyesha na kiwanja changu ndo hiki hapa, kiko mbali na mjini, unanipa nyumba ambayo ina muonekano gani?
Yes. Mara nyingi mimi na base kujenga nyumba za Contemporary. Kwa hiyo nitakuonyesha ramani ofisini na hela utalipa kwenye akaunti ya ofisi, then tutafanya kazi yako. Na sisi kidogo ni watu ambao wa spidi, ndio maana tunajiita wa China wa Tanzania. Yes.
Mliwahi kufanya kazi na Wachina?
Yeah. Kwa maana hiyo sisi tukishaingia mkataba huwa hatuchelewi, ni kazi mara moja.
Ndani ya muda gani mtu anaweza kapata nyumba yake kama akilipa milioni hizo zinazotakiwa au akilipa gharama ambayo inatakiwa kumjengea nyumba?
Na kwa sisi unalipa gharama nusu ile ambayo tulikuwa tumekubaliana, then tunachukua hela ambayo ni ya ofisi inaingia kwa ajili ya kufanya kazi yako. Tukishamaliza tukakukabidhi na unamalizia malipo yako. Ndio.
Na inachukua muda gani?
Inachukua 1 month.
Mwezi mmoja.
Yes, pamoja na finishing.
Au kila kitu.
Yes, unahamia.
Okay.
Yes.
Sisi kama Nitetee Foundation tunaendelea kukushukuru sana kwa kile ambacho umefanya kwetu, na pia asante kwa kuacha shughuli zako umeweza kuongea na sisi.
Asante.
Tumepata pia faida kuongea na wewe, lakini sio tu Nitetee Foundation, hata wale ambao wanatutizama ambao wana changamoto ya mafundi. Mafundi ni waongo. Yaani asilimia kubwa ya mafundi, sio wote jamani, msije mkaniwekea mawe barabarani, lakini asilimia kubwa ya mafundi ni waongo, asilimia nyingine ni wezi.
Ni kweli.
Akinunua simenti tano, tano zinaenda 2.5 zinaenda kwake, 2.5 zinaenda site. Kwa hiyo kuna hiyo sintofahamu ambayo iko kwenye mioyo mingi ya mafundi
Ndio, na sisi pia kazi nyingine ambayo tunaifanya, endapo kama tumeshindwa kukubaliana kwamba tuuzie kazi moja kwa moja, kuna option mbili ambazo tunafanya sisi, kwamba tunapoingia mkataba, kuna mkataba aina mbili. Je, sisi tusimame katika kujenga, wewe ununue vifaa. Unaona, kwa hiyo pale unakuwa site na mlinzi wako au na mtu ambaye ni foreman site ambaye ni kwa ajili ya kuangalia vifaa.
ambaye anasimamia.
Yes, vifaa visiibiwe, sisi tunaendelea na kazi yetu.
Na ukishajenga hii nyumba ukanikabidhi, unanipa guarantee? Kwa sababu yawezekana ukatumia rangi mbaya ikachubuka kabla ya mwaka.
Ya,
Kuna guarantee yote ambayo unatoa hapo?
sisi tunatoa ndani ya mwaka mmoja.
Kama kutakuwa na changamoto yoyote unarudi.
Yeah, kama kuna changamoto yoyote tupigie simu, njoo ofisini, timu ya ofisi itatoka, itakuja kukuhudumia. Ndio.
Okay, nakushukuru sana. Mungu akubariki. Mtazamaji, nilikuwa na mkurugenzi wa Master House ambaye anaitwa Albert Kisusi, na yeye alikuwa mfadhili wetu mkubwa sana kwa kiwanja alichokitoa kikubwa ambacho pale tumeshaweka nyumba ambayo Pendo atakwenda kuishi.
Karibu.
Lakini pia tutarudi kwenu kuhakikisha pale tunaendelea kuweka nyumba nyingine, ili basi tutakapoendelea kupata wagonjwa ambao wanahitaji msaada wa sehemu ya kuishi tuweze kupata mahali pa kuwaweka kipindi ambacho wanaendelea na matibabu. Ulikuwa nami Flora Lauwo nikiwa nyuma ya kamera na Sebastian Junior. Shukrani, endelea kufuatilia mengi mengine yanayopita mezani kwetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.